Umevaa nini kichwani?
Hii ilikuwa inazuia mvua. Hii ilikuwa inazuia uwanjani kulikuwa kuna mvua.
Kuna mvua? Sasa wewe unazuia mvua, hizo nywele umezifanya nini mpaka uzuie mvua?
Hizi nywele nimeficha siri, sababu leo ni Aziz Ki, kuna siri inafuata. Anayefuata yuko kichwani.
Bwana nani huyo?
Siku yake inafuata. Profesa wa football, si umeona alivyoingia wa Sudani wakachanganyana?
Nani huyo?
Pacome Zuzu wa fundi Zidane.
Kwa hiyo unazifuka hapa kwa ajili ya Pacome Day.
Hizi humu kuna vitu nimeweka, kwa hiyo nimezificha sababu mamluki ni wengi nchini. Wakishajua nini kinafuata lazima waamue kufanya hivi. Lakini kwanza nimefurahi baada ya kupata taarifa kwamba super commentator Baraka Hassan Mpenja leo atatangaza wanaume wanafuzu makundi. Ujue leo Yanga tumekuja kutoa elimu namna ya kufuzu makundi. Kuna watu elimu hii hawana. Miaka mingi wamekuwa wakifuzu makundi lakini wanafuzu kinyonge.
Kwamba
Kwa nini?
kivipi?
Angalia Yanga namna timu ya kiume au wanaume wanapofuzu makundi, wanakupiga nyumbani kwako alafu wanakupiga nyumbani. Yaani Al-merrikh tumempiga kwake alafu tumempiga nyumbani kwetu. Tumefuzu makundi kianaume, kidume. Kama ni leo sikuwa vizuri kabisa.
Kivipi?
Sikuwa vizuri. Yaani namna Yanga alivyokuwa anapiga football, nilikuwa nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa.
Ulikuwa unachanganyikiwa na nini?
Nilicho zimu likujualo. Zimu likujualo.
Kwamba ukiwa unamaanisha nini?
Alikuli likakwisha. Walisahau Clement Mzize, watu wengi wanamuita kama mtoto mdogo, lakini mimi namchukulia kama Maradona wa Bongo ajaye.
Acha bana.
Hey, yule mtoto anatisha. Mzimu kujuao kuli kwa kwisha. Yaani Mzize aliwala nusu pale Kigeri. Akajua tu leo atakuja wale mara ya pili. Lakini kitu ambacho wanayanga wengi tumefurahi leo ni kumuona Skudu Manoka Makudubela, waziri wa burudani. Umemwona? Kuna Msudani leo usiku baada ya mechi hii atapelekwa Muhimbili, atafanyiwa check up ya mwili, sijui viungo vyake kama viko sawa.
Kwamba imekuwaje?
Skudu kamvunja kiuno. Skudu kamvunja kiuno, kampeleka Tanga, kamrudisha Zanzibar.
Acha bana.
Kule Tanga kakutana na vitu vya Kitanga, Skudu akamwambia we tulia nikupeleke Zenji. Kapelekwa Zenji, alipopelekwa Zenji kasema basi mimi nafia Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiona namna kikosi cha Yanga kinavyocheza ni wazi kabisa kombe la CAF Champions League msimu huu linatua Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa nini hujiamini kiasi hicho wakati kuna wengine wanacheza na kesho mtani wako pia anacheza hapa?
Nilikwambia last time mwaka robo hawezi akashindana na mimi. Yaani unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Ili sisi angalau watu wapate sare, iundwe timu ya mabara ndio ije utoe sare na Yanga. Na maanisha nini?
Yaani
Yaani kama ni Simba watoe mchezaji mmoja, waende bara la Afrika kuna timu kubwa kama Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, wachukue mmoja, waende bara la Amerika Kusini kule kuna Boca Juniors watuletee mmoja, waende bara la Asia watuletee wachezaji. Yaani wachambue wachezaji 15 kutoka mabara tofauti ndio waje watoe sare, sio kutufunga. Waje watoe sare. Kwa hiyo kwanza kila la heri kwa Simba. Anacheza kesho. Kikosi chake tunakijua, japo wanalalamika lalamika kwamba kuna figisu tumewafanyia. Sisi wananchi ni watu wa upendo.
kisu gani?
Walisema Chemalon Fondo sijui tumemfanyishia ajali, lakini ukweli ni kwamba Chemalon Fondo hakuwa anatoka airport, alikuwa anatoka kunywa pombe. Mwisho wa siku kapata ajali.
Wewe kakwambia nani habari hizo bana?
Mimi mtu wa zandani, yani kabla yangu mimi, yani mimi ndo mtu ninayepata taarifa kabla ya mtu yoyote Tanzania kuipata. Yani mimi nakuwa nayo, yani Mwenyezi Mungu ananiotesha, nimebarikiwa.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie hii Key Day. Aziz Ki wengi walitamani sana aingie kambani na vinjunga mmevaa.
Azizi si umemwona? Sio kwamba ujue inapoitwa siku ya mtu fulani sio lazima afunge bao au sio lazima acheze. Ile ni presentation tu ya kwamba wananchi tumeamua kuja na Aziz Ki Day. Ki Day, Aziz Ki ni mchezaji bora, kila timu inatamani kuwa naye, sio bara la Afrika tu, mpaka Ulaya. Aziz Ki, unapomzungumzia Aziz Ki unazungumzia top world wing, yani sijui nisemeje. Yani yule ni kiungo mwenye uwezo wa hali ya juu. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Acha bana.
Ukiangalia msimu ulioisha kwenye CAF Confederation, yeye ndo alotuvusha sisi kwenda hatua ya makundi. Lakini yeye ndo amesababisha sisi tumefika finali. Azizi huyo leo hajaweza kufunga, lakini wa Sudani kazi yake wameona. Bila kucheza rafu, bila kuwapata kucheza kwa maagizo wale watu leo wako kufa mkono.
Lakini kwa sababu sisi ni watu wa huruma, kila siku nakwambia Yanga ni timu ya huruma, inacheza mpira kutokana na namna wewe ulivyokuja. Tuwape pole Al-merrikh kwa sababu hawana pa kwenda, warudi nyumbani wakatulie, wajipumzishe, wakakae watulie na mabomu. Sisi tunatoa onyo, tunatoa taarifa. Kundi letu sisi tunahitaji kama itatupendeza, kama mwenye ya Allah ikikupendeza, sisi tupewe Mamelodi Sundowns, Al Ahly, lakini tupewe na mtani wetu ili tumuonyeshe kuwa Simba Sports Club, ili tumuonyeshe kwamba unapoizungumzia Yanga unaizungumzia klabu ya football, sio klabu ya watu wa figisu figisu, watu wa njonjo njonjo, watu wa ngwengwa.
Iliweje? Yaani Simba na yeye awepo.
Unapoizungumzia Yanga you are talking about football club ambayo iko kwenye standard ya world. Yaani Yanga hii kama sisi kufungwa na sio kufungwa, yani sisi tunaleta kombe. Yani sisi
Kama mnaleta kombe hapa Tanzania.
ndio lazima lipite Jangwani pale, tukitoka Jangwani tunapita mitaa ya Msimbazi. Msimbazi pale tutawaomba wapige nao picha, kina Inonga watapiga nalo picha. Baada ya hapo tutalipeleka Ikulu kwa mama, tumwambie mama, sisi ndo klabu ya mpira na kombe letu la bara la Afrika hili hapa. Lakini baada ya hapo tutaenda mpaka ofisi ya Mpenja TV. Tutaliweka kombe letu pale.
Karibuni sana.
Tunaomba bana Mpenja, wewe ulitutangazia mechi yetu ya kufuzu hatua ya makundi. Na hello, next time mimi nakuja na zawadi. Next time mimi nakuja na zawadi.
Zawadi ya nini?
Nakuja kutoa zawadi kwa Mpenja TV. Hawa ni watu ambao wameniinspire sana mimi. Yaani wananifanya kabla sijaingia Instagram lazima niende pale kwanza niangalie wameweka nini.
Nini ambacho huwa unaangalia na kinakuvutia ndani ya Mpenja TV?
Vitu vingi sana.
Kama
Kama habari zao, watangazaji wake, yani wanahabari kina Jeni, kina bro cameraman, simjui jina lakini all in all wanafanya John Ray.
naitwa Junrey
Oh my God, this is Justin Kasimba.
Justin Kasimba, unaweza kumuita.
Lakini Kasi, yani Justin Kasi pamoja na Dajeni. Unaweza ukaona ni media ambayo ime ukiangalia kwenye top ranking ya media kubwa zilizofanya vizuri na zinazoendelea na zitafanya vizuri. Mimi nawaahidi ndani ya mwaka huu mtakuwa the top one. Baada ya nyinyi tutafuata sisi Yanga TV. Hiyo hatuipingi kwa sababu kazi yenu inaonekana.
Inshallah.
Kwa hiyo mpe kongole Mpenja ambao ndo CEO wa media hii, lakini nyie pia kwa kazi mnayofanya Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia wepesi, awaondolee mabaraa, mfanye kazi chini ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme inshallah mtani kila la heri kesho, japokuwa wale the abayelo ya Mungu.
Amen inshallah.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.